Naam, watoto wa Mudi.
Wamefanyaje watoto wa Mudi? Gari limewaka kwa mpira ule ambao nimeushuhudia ile saa 12 mpaka saa 2. Kwa mpira gani kwanza? Yaani watoto wa Mudi kule Dodoma bila Rose Muhando ya refari walikuwa wanakandwa ama walikuwa wanatoa sare. Na ndio maana hata ushindi wa sasa hivi mtoto wa Mudi kwanza sasa hivi kashalala, yeye mwenyewe anajua kabisa alichofanya kule Dodoma. Yaani hata shetani mwenyewe hapendi. Na ndio maana mpaka sasa hivi ukimwona mtoto wa Mudi anatubeza sisi. Kwanza unaangalia kwanza Yanga ushindi waliopata leo ni wa njia ya halali ama sio ya halali. Sisi tumepata dakika ya 4 tumepata ushindi wa goli moja KMC aka Kino Boys aka mkusanya mapato papato papato, lakini ameshindwa kukomboa goli. Kwa hiyo nimshukuru kwanza KMC safari hii kama kusajili kasajili kweli kweli. Amekataa kupigwa kono la nyani, maana sisi ukizungumzia kono wazee kono la nyani ni sisi hapa. Kwa safari hii KMC aka Kino Boys amekataa kupigwa kono la nyani, lakini kono la nyani hili litakuja kumdondokea mtu tu, kwa sababu mechi ya tatu kwenye ligi kuu, mechi ya kwanza tumeshinda 2, mechi ya pili tumeshinda 1, mechi ya tatu tumeshinda 1. Sasa basi hawa wanazidi kututia hasira. Sasa siku akija kuingia mtu kwenye 18 zetu, sio kashangaa mtu kala hata 10. Kwa hiyo kwanza niwapongeza wachezaji wa Yanga, wamepambana, tumepata pointi 3 muhimu. Tunachoshukuru kwamba hatujarudi nyuma, tunasonga mbele. Unajua ukidufuliwa ina maana unarudi nyuma, sio unasonga mbele. Ila unavyotoa sare napo umerudi nyuma kidogo step moja. Ila unavyokwenda kupata pointi 3 umesonga mbele. Kwa hiyo niwapongeza wachezaji wa Yanga kwenye mechi husika ambayo tutakayojiinda dhidi ya Pamba. Mimi nahisi Pamba atakuja kuingia tu kwenye mfumo. Na ndio maana nimekwambia nawapongeza KMC safari hii kwa kujitahidi kwa kusajili. Wamezuia lile tups ya magoli. Ila leo tumewanyima zile milioni 200 walizoahidiwa na watoto wa Mudi. Hapo ndo tumewanyima tu. Ila kwetu sisi wametunyima goli nyingi, goli 4. Maana moja na zile 4 5. Kwa safari wametunyima kuwa na tups goli nyingi. Sasa ila tumewanyima na wao kuchukua milioni 200 walizokuwa wameahidiwa.
Mtoto wa Mudi.
Watoto wa Mudi hawana maajabu yoyote katika soka la Tanzania. Wamshukuru refari. Yani ukija kwenye mchezo wa leo, big the match ni nani? Bwana, SGR mpya kisasa kabisa Shadrack Kiboka. Leo huyu ndo mchezaji bora. Ila ukienda kule kwa mchezo dhidi ya Dodoma Jiji watoto Mudi, mchezaji bora wa kule refari. Unaona bwana. Kwa hiyo huku Yanga dhidi ya KMC mchezaji bora ni Shadrack Kiboka. Ila ukienda kwa watoto wa Mudi dhidi ya Dodoma Jiji, mchezaji bora ni yule refa. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi kwenye ligi kuu waache waendelee kununua hivyo vigoli ambavyo tunaona vya papato papato manga anabeba Rose Muhando, lakini kubeba ubingwa 2024 25 bwana wabebi ngo. Sisi ndiyo Yanga, kila anayekuja atake asitake, hata iwe goli moja lazima dufurue, lakini tunachokitaka lazima dondoshe pointi 3 muhimu.
Ila mjazoea ushindi wa goli moja moja.
Hatujazoea. Unajua Yanga ni bwana ni kubwa. Unajua Yanga ikishinda goli moja lazima izungumziwe, lakini mtoto wa Mudi akishinda goli moja azungumziwe kwa sababu ni mtoto mdogo. Kwa sababu Yanga lazima izungumziwe anaposhinda goli moja, kwa sababu msimu uliopita tulitembeza kichapo karibu timu 4 mfululizo ama 5, zote 5-5, na mtoto wa Mudi yumo. Lakini safari unaona tumeshinda goli moja, ndio maana inazungumziwa. Tena tulianza kuzungumzia tangia kwenye mechi ya Ken Gold ule. Ndio tulivyoshinda goli moja, watoto wa Mudi wakachomoka mtandao akamwambia Yanga imekata fuse, imepata goli moja tu. Kwa hiyo sisi kumbe sisi yani unaambia tukishindaga goli moja lazima tuzungumziwe. Kwa hiyo tuambie hawa wanaoendelea kuizungumzia Yanga, mwambieni huko mbele kuna mechi baina yetu na yeye. Unaweza ukashangaa wanawapiga moja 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 moja, anakuja kukamatika yeye tarehe ngapi hiyo? Tarehe 19 akala kono la nyani pale. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mwisho wa siku sasa alikuwa anawacheka, anatucheka sisi, anasema tunashinda goli moja, kumbe alikuwa anawapa mabichwa hawa, wanajiona wako bora, wamezuia ile tups ya Yanga ya kupigwa 5-5. Sasa anakuja yeye ataonekana kibonde, wenzake wote wamepigwa moja moja mbili, yeye anakuja kupigwa 5 anaonekana kibonde. Kwa hiyo mtoto wa Mudi asijisaulishe, mwambieni tuna mechi dhidi ya Pamba Jiji, yes. Tuna mechi dhidi ya wale nani Mashujaa. Baada ya hapo tunaingia mafichoni kumuinda mtoto wa Mudi na pila lake lile bovu la kununua refari lile. Kwa hiyo mwambieni akiendelea kutucheka tena sema shinda moja moja, mwambieni tarehe 19 mikononi mwa wananchi wenye hasira kali, na hivyo tunaposhinda moja moja wanazidi kututia hasira na ghadhabu pia. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtoto wa Mudi anakuja kudondoka kwa askari mwenye hasira, unashangaa anaenda kumpiga kono la nyani, hapo anaonekana kwenye msimamo wa ligi wenzake wote wamepigwa moja moja, anakuja kupigwa 5, yeye anaonekana yeye kibonde.
Watu wanalia na safu ya ushambuliaji.
Ipi kwani wachezaji ulioona wachezaji wanashambulia mpaka kapro, unaona imeloa hapo, unasema nani anaelia juu ya mchezaji? Wachezaji Kwanza niwaambie waandishi wa habari, katika ligi ambayo mchezaji nani timu ikibeba ubingwa safari hii itabidi apongezwa maradufu kweli kweli. Ligi safari hii si ya kilele mama, kila timu imejiandaa. Ukiangalia msimu uliopita niliongoza ligi mpaka watu wakawa naulize, na maana hii ligi ya Yanga peke yake, lakini safari hii mnaona nyinyi wenyewe, mimi sijaongoza ligi tangia ligi imeanza. Uongo ndugu zangu, mimi sijaongoza ligi mimi. Mpaka sasa hivi tunaona timu ambazo zimeenda kuongoza hii ligi, unaona ni vile vitimu vilivyotoka mabonde kuinama. Kama sasa hivi ukiangalia kwenye msimamo wa ligi unamuona yule Fountain Gate yule. Ukija chini hapa yupo shoga yake, yupo nani yule nani wale Singida Black Star. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba ligi ya safari hii, na ndio maana hata Fountain Gate anakuambia sasa hivi kunishusha pale juu hayupo. Kwa hiyo unaona jinsi safari hii kila timu imejiandaa. Kwa hiyo atakayekwenda kubeba ndoo safari hii ataonekana ni kidume, na vidume vyenyewe sio wengine ni Yanga. Yaani wataka staki usione tunapiga mokomoko, lakini kombe kuchukua kuko pale pale. Kuna msemo anakuambia mwanaume utamchelewesha kula tonge nyingi nyingi, lakini atakapoanza kuja kupiga zile tonge zinaitwa tela, mwisho wa siku mpaka na ubingwa juu.
Au hii moja moja ni kuna mtu ni mtego.
Ndio maana nimekwambia wakati naongea ungenisikiliza vizuri. Nimesema hivi, hii moja moja ambao watoto wa Mudi wanatucheka, sio kashangaa wanatucheka sisi kushinda moja moja, anasema tumekata fuse. Unaweza ukashangaa ni mtego kwa mtoto wa Mudi, maana unajua tuna mechi mbili tu sasa, hii imeshatoka. Tuna mechi mbili tu. Sasa unaweza ukashangaa tumewapiga moja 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 moja, mwisho wa siku mtoto wa Mudi huyu hapa mikononi mwetu. Unaweza ukashangaa unaenda kumpiga lile pila kifurufumbe pam tano. Sasa hivi atakayeonekana kibonde nani? KMC mtoto wa Mudi. Kwa sababu KMC lazima atatoka mbele ya waandishi wa habari kwamba mimi niko vizuri, Yanga amenipiga moja tu. Haya, hao for nani hao Ken Gold atasema mimi niko vizuri, nimepigwa moja. Watoto wa Mudi nimepigwa tano. Kwa hiyo ataonekana kwenye ligi mtoto wa Mudi kibonde. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mtoto wa Mudi asijisaulishe tarehe 19 sio mbali ndugu zanguni, huu ni mtego. Kwa hiyo watoto wa Mudi nyinyi mwacheni kwanza zile Rose Muhando za kule Dodoma ulizozipata leo. Ndio maana big the match wa kule Dodoma ni referee, ila big the match wa mchezo wa leo ni Sadio Kiboko ambao SGR ya kisasa. Wao kule na SGR ile nini ile fake ile ambao unaona unafananisha na treni ile la kuchochea kuni la zamani. Kwa hiyo tuwaambie sasa tutakwenda kujulikana sasa tarehe 19 ipi SGR original na ipi fake kaka. Eh bwana popo.
Umesikia.